Mabaya alitoa kafara juu yako, na uona mkono wa Bwana umeshampiga tayari. Umempiga. Ujielewi nachosema. Bwana ameshampasua. Hey. Hey. Sema fire. Fire. Lazima uwe na upako wa hela. Lazima uwe na upako wa kibali. Lazima uwe na upako. Bible nasema inuka uangaze. Nuru ya Bwana imekuja kwako. Nuru ya Bwana imekuja kwa mtu mahali hapa. Nataka niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, kuna watu hapa wanaenda kuinuliwa. Hey. Niachie, niachie, nisiachie, niachie, nisiachie. Nataka nikuambie, kuna mtu yuko hapa, namuona kwenye ulimwengu wa roho, namuona kwenye ulimwengu wa roho. Naona kama vile umepigwa na udongo, udongo wa makaburini uko hapa hivi, udongo wa makaburini. Naona watu wanarusha udongo kwenye nyumba unayokaa wa makaburini. Roho wa Mungu anakufungua sasa hivi.
Amen.
Hiyo amina haitoshi.
Amen.
Nataka niachilie upako saa hii.
Achilia.
Hiyo mauti kwenye nyumba yako na ihamishie kwa maadui zako.
Ndio. Amen.
Narudia tena, sisi ni washindi.
Ndio.
Utake, utake, utake.
Amen.
Sisi ni washindi.
Amen.
Mmoja mwambie jirani yake, mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani? Sema fire.
Fire.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Keti. Usikubali kumpa adui yako nafasi.
Ndio. Amen.
Usikubali kufanya nini?
Kumpa adui nafasi.
Adui yako usimpatie nafasi.
Amen.
Biblia inasema nuru imekuja ulimwenguni na watu wakakataa nuru, wakaikubali nini?
Giza.
Ukikubali kuipokea nuru, kwanza nuru, Biblia inasema kwamba Daudi akamwambia Mungu, wewe ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo ina maana ili aweze kutembea salama inatakiwa taa iwake, ndio hiyo nuru. Maana Kristo akiwa taa ya miguu yako, hakuna mahali utajikwaa,
Ndio. Amen.
kwa sababu malaika watakudaka.